Mradi wa kupunguza matumizi ya madini tembo aina ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu unaojulikana kama The Environment Health and Pollution Management Project uliopo chini ya Baraza la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ni mkakati mmojawapo wa utekelezaji wa mikataba ya kimataifa ya Minamata ambayo Tanzania imeridhia, ukilenga kupunguza au kuondoa kabisa matumizi ya zebaki katika sekta ya uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu. Tanzania ni kati ya nchi za Afrika zenye wachimbaji wadogo wa dhahabu wanaotumia zebaki kama kiungo muhimu cha uchenjuaji wa dhahabu, huku zebaki ikiwa na madhara makubwa kiafya na mazingira, ikisababisha magonjwa ya Minamata ambayo huathiri mifumo ya neva na kusababisha magonjwa mengi na ikiwa na uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye mazingira. Mradi huu ni wa miaka 5 ukifadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Mazingira kwa usimamizi wa Benki ya Dunia. Kwa Tanzania, mradi huu unatekelezwa katika mikoa 7 yenye kufahamika kuwa na wachimbaji wadogo wengi ambao ni pamoja na Geita, Mwanza, Mara, Shinyanga, Singida, Mbeya na Songwe. Mradi huu unatekeleza mambo mengi, lakini mojawapo ni kuimarisha mifumo ya taasisi na kuzijengea uwezo katika kusimamia na kudhibiti athari zitokanazo na matumizi ya zebaki kwenye uzalishaji wa dhahabu. Mradi uliona moja ya sekta muhimu ni kuimarisha maabara za taasisi zinazosimamia na kufanya tafiti za wachimbaji wadogo kwa kuzinunulia vifaa vya maabara ili ziweze kufanya tafiti na vipimo vinavyolenga kusaidia wachimbaji wadogo kutoka katika matumizi ya zebaki na kwenda kwenye matumizi mbadala ya uchenjuaji. Hapa tunaangalia ufanisi wa baadhi ya vifaa vilivyowezeshwa katika maabara za taasisi ili kuona namna vilivyoboresha utendaji wa majukumu yao. Moja ya taasisi zilizonufaika ni Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ambayo ni msimamizi wa udhibiti wa kemikali nchini. Mamlaka hii pamoja na majukumu mengine ya kisheria pia hufanya uchunguzi wa kimaabara wa sampuli na vielelezo zikiwemo sampuli za mazingira kwa lengo la kulinda afya za binadamu na mazingira.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa bahati nzuri ikiwa of course ni inatoa mtaalamu ambaye anashiriki kwenye kamati ya utekelezaji wa mradi huo, mimi ambaye ni mwakilishi wa mamlaka, lakini vile vile ikiwa ni taasisi ambayo inafanya uchunguzi, ilikuwa mnufaika mojawapo wa huu mradi katika eneo la kujenga uwezo wa kimaabara, na kwa maana hiyo tuliweza kupata mashine mpya ya kisasa kwa ajili ya uchunguzi wa kiwango cha zebaki kwa watu ambao wameathirika, aidha kwenye mazingira au kwa watu ambao wameathirika. Awamu ya kwanza tumeweza kupata huu mradi na umeshaweza kufungwa na umeshaanza kufanya kazi, na hivi karibuni tumeweza kufanya uchunguzi wa sampuli zaidi ya 400 ikiwemo sampuli za damu, nywele pamoja na mikojo ambazo zilichukuliwa kutoka kwa jamii ambazo zinasadikiwa kwa kwamba zimeathirika na zebaki, hasa maeneo ya wachimbaji wadogo. Upimaji au uchunguzi wa sampuli hizo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo ili tuweze angalau kubainisha kuna athari kiasi gani kwa watu kuhusiana na kuathirika na zebaki. Kwa hiyo tumechukua kwa ajili ya kupima. Manufaa makubwa au ufanisi mkubwa ambao umeonekana ni kwenye kutumia mtambo mpya. Kwa teknolojia ya zamani hii sampuli tunakaa nazo muda mrefu, kwa sababu sampuli moja lazima kitaalamu utaichakata mara tatu alafu unafanya uchunguzi, na sampuli moja inaweza kutumia zaidi ya dakika 20 unafanya uchunguzi. Lakini kwa mtambo huu ni sampuli nyingi unaweza kuzifanya kwa mara moja, lakini majibu unayopata ni majibu ambayo ni ya nini? Ni ya uhakika zaidi. Pamoja na kufanya sampuli nyingi kwa wakati mmoja ukilinganisha na zamani, eneo lingine kubwa ambalo limeonekana ni uwezo wa mtambo kuweza kubaini hata kama kuna kiwango cha athari cha chini kabisa kwenye damu, bado mtambo huu unaweza kubainisha kwamba kiwango gani mhusika ameathirika nacho na kiwango gani ambacho mhusika anacho kwenye damu. Hiyo ndo advantage moja hapo. Lakini eneo la tatu jingine kutokana na mtambo huu, uchunguzi wa zamani ulikuwa unakutaka si niseme kutumia nguvu nyingi sana, unatumia nguvu nyingi na muda mrefu, lakini vile vile majibu nayo unayapata kwa taratibu kutokana na mchakato mzima wa kufanya uchunguzi. Lakini kwa kutumia mtambo huu imepunguza muda wa kufanya uchunguzi, lakini vile vile imepunguza sana nguvu nyingi ambayo ingehitajika itumike kwa ajili ya kuja kupata majibu sahihi ukilinganisha na hapo awali.
Sasa tupate uhalisia wa utendaji wa mashine hii kutoka kwa wataalamu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu katika maabara ya mazingira. QN.
Maabara yetu inajishughulisha na uchunguzi wa sampuli mbalimbali za kimazingira. Kwa maana tunafanya uchunguzi ili kuhakikisha tunalinda afya ya binadamu pamoja na mazingira. Kwa hiyo tunapokea sampuli mbalimbali kama sampuli za maji, maji safi, maji taka, sampuli za udongo, tunapokea sampuli za mboga mboga na sampuli zozote zinazohusiana na mazingira. Kwa hiyo katika kupokea hizo sampuli tunafanya uchunguzi ili kuangalia ubora na kutoa majibu ambayo yatazisaidia mamlaka zingine za kutoa haki ziweze kutoa haki kulingana na majibu ambayo yamepatikana, ili mwisho wa siku tuweze kulinda afya za binadamu pamoja na mazingira. Lakini kama mnavyojua, katika eneo kubwa ambalo tumekuwa tukifanya uchunguzi ni eneo la madini tembo. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia athari za madini tembo katika sampuli za aina mbalimbali. Na mojawapo wa sampuli ambazo tunapokea ni pamoja na sampuli za maji kwa maana ya potable water. Tunafanya uchunguzi wa maji ili kuonesha ubora wa yale maji. Lakini pia kuna viwanda mbalimbali ambavyo vinazalisha maji taka. Kwa hiyo tunapokea sampuli za maji taka, tunafanya uchunguzi wa maji taka kuangalia viambata vya sumu ambapo vilivyopo, lakini pamoja na madini tembo ambayo yapo katika sampuli husika, ili tuweze kuzishauri mamlaka mbalimbali ikiwemo Baraza la Usimamizi wa Mazingira waweze kufanya maamuzi. Lakini pia katika zoezi hili tumekuwa tukifanya uchunguzi wa madini tembo aina ya zebaki. Katika mwanzo tulikuwa tukitumia mitambo yetu mbalimbali, kwa mfano ICP, lakini pia tuna mitambo aina ya Atomic Absorption Spectroscopy ambayo iko katika maabara zetu za kanda za nyanda za juu kusini Mbeya na kanda ya ziwa Mwanza, nazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya uchunguzi wa sampuli mbalimbali za aina ya madini tembo ya zebaki. Lakini kwa wakati huo ufanisi ulikuwepo na hizi mashine zimethibitika pasi na shaka kwamba zina ufanisi mkubwa wa kufanya hilo zoezi la madini tembo. Lakini kwa sasa tumepokea mtambo wa Mercury Analyzer ambao huu mtambo uko maalum au mahususi kwa ajili ya uchunguzi wa madini tembo ya aina ya zebaki. Kwa hiyo kama unavyojua dunia na taifa letu kama mdau wa Minamata Convention na mikataba mbalimbali ya kimataifa, tunawajibika kufanya kitu katika eneo la udhibiti wa madini tembo aina ya zebaki. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, tumepokea huu mtambo ambao umerahisisha kazi na unarahisisha kazi. Tunaweza kuchunguza sampuli mbalimbali za damu, tunaweza kufanya uchunguzi wa sampuli za mikojo, nywele na kuangalia kiasi cha madini tembo aina ya zebaki ilichomo katika sampuli hizo, ili tuweze kusaidia vyombo vya maamuzi viweze kutoa maamuzi sahihi.
Hii mashine ina faida nyingi sana nikilinganisha na zile mashine mbili za awali ambazo nimezisema. Faida ya kwanza, mashine hii kwanza ni mahususi kwa ajili ya uchunguzi wa mercury, tofauti na zile mashine zingine mbili ambazo pamoja na mercury au zebaki zinafanya pia madini tembo mengine. Kwa hiyo kitaalamu kunakuwa kuna kitu kinaitwa interference, mwingiliano katika zile wavelength. Tunatumia mionzi ambayo inasomwa katika wavelength husika kwa kila madini tembo. Kwa hiyo ukiwa na mtambo ambao unafanya zaidi ya kitu kimoja, kuna nafasi kubwa ya kuweza kuingiliana katika zile wavelength, kutoka wavelength ya madini tembo moja kwenda kwenye wavelength ya madini tembo nyingine. Kwa hiyo hiyo inapelekea inakuwa unapata matokeo ambayo wakati mwingine yanaweza yasiwe halisi kwa sababu ya mwingiliano. Kwenye hii mashine, kwa sababu inafanya zebaki peke yake, hilo tatizo halipo. Unafanya uchunguzi ukiwa na uhakika kwamba hakuna mwingiliano kati ya wavelength ya madini tembo moja na nyingine. Kwa hiyo hiyo inaufanya uwe na sifa pekee na ustahimilivu ambao unapelekea kupata majibu ya uhakika na kwa haraka zaidi. Sambamba na hilo, ukiondoa swala la kuingiliana kwa madini tembo moja na nyingine, kuna swala pia La kuweza kusoma kwa kiwango cha chini zaidi. Tulipokuwa tunatumia ICP pamoja na AAS, tulikuwa tuna ukomo. Mfano, unapokuwa na sampuli ambazo zinahitaji tunasema kwenye trace level, yani kwa kiwango cha chini kabisa. Kwa kiwango cha chini kitaalam kwenye kemia tunasema kwenye PPT au PPB. Sasa nikisema PPT namaanisha parts per trillion, yani microgram per liter. Lakini nikisema ppm namaanisha parts per million, maana yake ni milligram per liter. Kwa hiyo kwa kupitia hii mashine ina uwezo wa kwenda kwenye trace level analysis, uwezo wa kwenda kusoma kwenye PPB, lakini pia uwezo wa kwenda kusoma mpaka kwenye PPT. Sasa hiyo sifa inafanya huu mtambo uwe na kitu cha ziada tofauti na ile mitambo ya awali ambayo tulikuwa tukiitumia. Kwa maana hiyo tuna uwezo wa kuona hata kiwango cha chini kabisa cha madini ya zebaki ambayo yapo kwenye sampuli yoyote tunayoichunguza kupitia mtambo huu. Hiyo sifa ilikuwa inakosekana kwa zile mbinu za awali ambazo tulikuwa tukizitumia, kwa sababu tulikuwa tunafika ukomo ambao hatuwezi kwenda zaidi kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo kitaalam tunaita detection limit. Kwa detection limit ya hii mashine iko chini. Tunaposema iko chini, kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kwenda mbali zaidi. Kama ni kuona, tunasema inaona mbali sana, tofauti na zile mashine zingine za awali. Kwa hiyo katika kigezo hicho tumeongeza ufanisi. Uwepo wa hii mashine maana yake sasa tunaweza tukachunguza kwa ufanisi na kwa kiwango cha chini zaidi ili kuweza kusaidia mamlaka zinazohusika kuweza kufikia maamuzi.
Na kwa upande wa Tume ya Madini yenye jukumu la kukagua madini yote yanayozalishwa, kuuzwa na kusafirishwa nje ya nchi na kutoa thamani katika ubora wa madini hayo yanayozalishwa nchini. Hivyo maabara ya Tume ya Madini ni mojawapo ya taasisi zilizopata vifaa kupitia mradi huu wa udhibiti wa zebaki.
Mashine hizi ambazo tumezipata kupitia mradi huu wa kudhibiti matumizi ya zebaki nchini umetusaidia sana, kwa sababu wadau huwa wanahitaji maamuzi ya haraka. Kwa hiyo kutokana na mashine hizi kuspidi au kuharakisha kufanya sample na kutoa majibu, kufanya uchunguzi na kutoa majibu ya sampuli mbalimbali, tumekuwa tukiwapa majibu yao kwa wakati na wamekuwa wakifurahia huduma hii. Kwa maana hiyo, kama nilivyowaambia hapo awali, badala ya kuchukua siku 3 kufanya analysis, tunaweza tukafanya siku moja na tunaweza tukafanya sample nyingi. Kwa maana hiyo kuwasevu wateja wengi kwa mara moja. Kwa maana kama mlivyosikia, tunaangalia pia gharama. Ina maana tunaweza tukaweka sample 90. Zile sample 90 zinaweza zikawa labda ni za wateja 10, 20, kutegemeana na wameleta idadi ngapi za sampuli. Lakini vile vile tunapokea sampuli kutoka migodi mikubwa ambao wao wanasafirisha kwa wingi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha serikali kukusanya mapato yake stahiki kwa wakati, maana mtu anaposafirisha madini anatakiwa alipe mrabaha. Kwa hiyo huwa tunayatoa yale majibu kwa wakati kuanzia tulivyopata mashine hizi. Changamoto hii ilikuwa ni kubwa, unakuta saa nyingine wamepeleka makontena tunakuta tumechelewa kutoa majibu. Lakini sasa hivi kontena zikitakiwa kuondoka, tunatoa majibu, wanapewa export permit na mizigo yao inaondoka. Kwa maana hiyo sasa niwashukuru sana NEMC ambao kupitia mradi wa World Bank wameweza kutupatia mashine hizi. Kutokana pia na kwamba madini yanayopatikana Tanzania ni mengi na wadau bado wanaendelea kutafuta madini. Kwa mfano sasa hivi kuna madini ya lithium, kuna madini mengi tu mbalimbali. Tukiwezeshwa kupata vifaa ambavyo vinaendana na mabadiliko haya ya teknolojia, basi tutakuwa tunaendelea kukusanya mapato na vile vile tunaendelea kuongeza ubora wa wananchi wa Tanzania katika kumiliki mali na rasilimali hizi za nchi. Kwa maana hiyo watakuwa wanaendelea kufanya biashara huku wakiwa na uhakika.
Nashukuru sana kwa kupata kifaa hiki kwa sababu kimeturahisishia sana kazi. Kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kwa muda mrefu. Mathalani sample moja tunaweza tukachukua labda dakika 10, lakini sasa hivi kwa sample moja tunaweza tukachukua hata dakika moja haiwezi kufika kwa kuimaliza.
Kwa tunashukuru sana kwa sababu imechukua sehemu kubwa ya muda wetu kupunguzwa. Hivyo basi muda mfupi tunatumia kwenye sample nyingi. Kwa hiyo kifaa hiki kinatusaidia na hata mtu akitumia hachoki. Kama ilivyokuwa zamani tulikuwa tunatumia nguvu nyingi kwa ajili ya ku treat sample, tunatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuprocess, lakini sasa hivi tunakanyaga tu tunafanikiwa hapo hapo.
Mashine hii inaitwa diesel furnace, ambayo ni mashine inatumika kwa ajili ya uyeyushaji wa sampuli za madini. Mashine hii tangu tulipoipata imesaidia maabara yetu kupata faida nne. Faida ya kwanza, mashine hii imeokoa muda wa uchunguzi wa sampuli za madini. Hapo awali mashine tulikuwa nayo zamani ilikuwa inachukua siku nzima kuweza kupanda na kufikia temperature inayohitajika kwa ajili ya uyeyushaji. Lakini kwa kupata mashine hii inatumia masaa mawili tu ili kufikia ile temperature ya uyeyushaji wa madini. Kwa maana hiyo imeokoa muda wa uchunguzi wa sampuli za madini. Vile vile mashine hii inachukua idadi kubwa ya sampuli. Inachukua idadi ya sampuli 90 tofauti na mashine ya zamani inayochukua sampuli 30. Kwa maana hiyo sampuli ambazo zingefanywa kwa muda wa siku 3 na mashine ya zamani zinafanywa kwa muda wa siku moja na mashine hii. Vile vile mashine hii imeokoa gharama za uendeshaji. Mashine ya zamani ilikuwa inatumia umeme, hivyo gharama za umeme zilikuwa ziko juu sana. Lakini kwa kupata mashine hii inayotumia diesel tumeokoa gharama za umeme.
Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ilianzisha maabara ndogo kuliwezesha kupata matokeo ya awali ya kaguzi mbalimbali ambazo inafanya, lakini pia uchambuzi wa sampuli ambazo zinatokana na kaguzi hizo ili kuchukua hatua kwa wachafuzi wa mazingira. Nayo kupitia kitengo chake cha maabara kilipata vifaa kupitia mradi wa udhibiti wa zebaki.
Kifaa hiki hapa kinaitwa Metalizer HM4000. Ni kifaa ambacho kinatumika kupima kiasi cha madini tembo kutoka kwenye udongo. Madini tembo huwa kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba ni heavy metals, ambayo ni moja ya madini ambayo ni hatari kwa afya ya binadamu na mazingira, na mara nyingi yamekuwa yakiambatana na shughuli za uchimbaji wa madini. Lakini pia kuna shughuli za viwanda ambazo zinapelekea kuzalisha madini tembo, na ni moja ya vitu ambavyo vinachafua udongo na maji kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kama baraza tunasimamia kanuni ya viwango vya ubora wa udongo, maji, hewa na kelele. Kwa kwenye hizo kanuni, kwa mfano hizo za ubora wa udongo, kuna viwango ambavyo vimeainishwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambavyo kwa viwango hivyo kuna kiasi ambacho cha madini tembo kwenye udongo hakipaswi kuzidi, na kikizidi kiasi hicho, maana yake huu udongo unaweza usifae kwa matumizi yaliyolengwa, ikiwemo labda kwa kilimo au labda kwa ajili ya matumizi mengine, kwa mfano sehemu za starehe. Kwa hiyo vile viwango vimeainisha kwamba udongo ambao unafaa kwa kilimo uwe na kiasi gani cha madini tembo, na madini tembo ya sampuli za upimaji wa madini tembo kutoka kwenye sampuli za maji nao ulikuwa unafanyika kwa kutumia mashine ambazo hazihamishiki, maanake hazihamishiki kwenda kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo hivi vifaa ambavyo viko hapa tuna uwezo wa kwenda navyo eneo la tukio na kufanya vipimo pale pale ambapo tumepanga kufanya vipimo bila kubeba sampuli za udongo na kuzileta maabara na kusafirisha labda muda mrefu mpaka kufikisha kwenye maabara ambayo tume nani. Hiki kifaa kama unavyokiona ni cha kisasa kabisa, kwa maana kwamba unaweza ukapima sampuli yako, na kama unavyoona sampuli yako ya maji utaiweka kwenye hiki kifaa, lakini hiki kina probe ambayo pia inazama, ambayo ndio inasoma na kimeunganishwa kwenye mashine hii ambayo ndio inasoma, inakupa vipimo kwamba ni kiasi gani cha madini tembo kilichopo. Sambamba na hilo ni kwamba unaweza kuchagua aidha kutumia kifaa au moja kwa moja ukatumia kishikwambi pale kwa ajili ya kukiendesha kifaa hiki, lakini pia kupata majibu yako. Sambamba na hilo pia kifaa hiki kina uwezo wa kuhifadhi zile taarifa ambazo za kupima na baadaye ukazichapisha kutoka kwenye kile kishikwambi au ukazichapisha kutoka kwenye kompyuta ya kawaida. Kwa hiyo hiki kifaa nacho kimeturahisishia kazi kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba kwenye matukio ya dharura tunaweza kukibeba tukaenda nacho eneo la tukio na tukapata majibu kwa haraka. Sasa hiki kifaa hapa kina uwezo wa kupima kiwango cha moshi, lakini pia na chembechembe ndogo ambazo tunasema particulate matters ambazo zinatokana na shughuli za viwanda. Kama baraza tulikuwa na vifaa vidogo tu kwa ajili ya kupima hizi gesi ambazo ni gesi sumu ambazo zinatokana na uzalishaji, lakini tulikuwa tunakosa hiki kifaa ambacho kingeweza kutusaidia kupima chembechembe ndogo ambazo zinatokana na uchomaji wa kwenye viwanda. Kwa mfano chembechembe ambazo zinatokana na incinerators ambazo zinateketeza taka. Kwa kutumia hiki kifaa unavyokiona kina hii nani refu kabisa. Hii kwa kitaalamu tunaita ni probe, ambayo hii inazamishwa kwenye doani, ya kiwanda, na kina uwezo, unaweza kuona kama kina shimo hapa, kina uwezo wa kuhimili joto ambalo linafikia mpaka nyuzi joto 1500. Kwa hiyo kinaweza kuingia kabisa kwenye ule moto ambao unawaka na kikatupimia kwamba kuna uchafuzi kiasi gani, na hiyo incinerator kwamba ina uwezo wa kuchoma au ina uwezo wa kuteketeza taka kwa kiasi gani. Kwa hiyo hiki kinaweza kutuonyesha kwamba ni kiwango gani ambacho kinatoka kwenye doani kinaingia kwenye mazingira, na hivyo viwango vimeainishwa kwenye kanuni zetu za ubora wa hewa. Kwa hiyo sambamba na hilo, kuna baadhi ya gesi sumu ambazo unaweza kufanya programu hiki kifaa kikawa kinakupimia, na hizo hizo gesi sumu ambazo zinatokana na uchomaji au zinatokana kwenye doani za viwandani. Kwa kupata kifaa tunaamini kwamba sasa tunaweza tukaanza kupima kutoka kwenye doani, lakini pia kutoka kwenye mashine mbalimbali ambazo zinahusika na uchomaji wa taka, na tukaweza kuzifanyia ufuatiliaji kama zinazingatia viwango vya ubora vya hewa. Kwenye sheria ya usimamizi wa mazingira, baraza limepewa mamlaka ya kuchukua hatua mbalimbali kwa wale wanaochafua. Lakini ili uweze kuchukua hatua inahitaji kwamba ukusanye sampuli kutoka kwenye yale maeneo ambayo unadhani kwamba yamechafuliwa, ufanye uchambuzi wa kimaabara na majibu utakayopata uweze kulinganisha na viwango vya ubora ambavyo vimeainishwa kwenye kanuni za viwango vya ubora wa mazingira. Sasa kitaalamu, ili uweze kupata majibu ambayo unaweza kuyaamini, sheria imeweka aina za maabara ambazo zinatakiwa zifanye vipimo hivyo vya kimazingira. Na kwa kuwekwa hivyo matakwa ya sheria kwamba ni aina gani za maabara, tulikuwa tunatumia sana maabara ambazo tayari zimepata idhini au ithibati ya kitaalamu kufanya huo uchambuzi. Na kutumia hizo maabara tulikuwa tunaingia gharama kubwa sana. Kwa hata yale matokeo ya awali, kuyapata tu yale matokeo ya awali kwamba huyu mtu maybe kachafua au hajachafua, ilikuwa inatugharimu sana kulipa zile maabara. Kwa hiyo ikaonekana ni vyema tuanzishe maabara ndogo ambayo inaweza ikatupa matokeo ya awali, kwamba tukiona kama kuna dalili za uchafuzi tunachukua sampuli kwa ajili ya kupeleka kwenye zile maabara ambazo zimethibitishwa au zenye ithibati ya kitaalamu, ili ziweze kutuambia, tuweze kuconfirm kwamba kweli kuna uchafuzi na uchafuzi ni wa kiwango gani. Kwa hiyo ilianzishwa maabara ndogo, lakini hiyo maabara ndogo ilikuwa ina vifaa vingi na vya kitaalamu vya kuweza kupata matokeo ya kisasa zaidi.
Kwa kupitia mradi huu wa Mercury tuliweza kuendelea kuboresha maabara yetu ambayo ilikuwa ndogo na sasa hivi imeimarika. Vifaa tulivyovipata vimeimarisha maabara yetu na tumepata ujasiri sasa wa kuweza kwenda kwenye ngazi nyingine ya kuweza kuangalia kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuboresha maabara yetu sasa kwenye upande wa majengo na miundombinu nyingine, ili sasa na sisi tuweze kuendea hatua ya kupata ithibati ya kitaalamu kwa ajili ya kuweza kufanya uchambuzi ambao unakubalika kitaifa na kimataifa kama ilivyo kwenye viwango vya kimataifa vinavyosimamia taratibu za kimaabara. Kwa hiyo huu mradi ulikuwa ni sehemu muhimu sana kwetu kwa ajili ya kuimarisha maabara yetu, na hivi vifaa ambavyo tumevipata kwa kiasi kikubwa umetusaidia sana kuanza kufanya uchambuzi wa sampuli ambazo tulikuwa kabisa hatuwezi kuzifanyia uchambuzi hapa.